Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika siku hii adhim. Zimebakia siku chache tu kuingia katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan, na tunajua ndani ya siku hizi 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan ni miongoni mwa siku ambazo zilizokuwa adhim mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa siku hizo mojawapo ni siku ambayo ya Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika siku hizo 10 za Ramadhan, miongoni mwa masiku hayo mojawapo itakuwa ni Lailatul Qadr. Na ndani ya Lailatul Qadr kuna faida nyingi ambazo mu'min huzipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ili tuweze kutumia muda huu wa siku hizo 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, ni muhimu sana kuelewa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni lazima tuwe tuna plan. Maana yake ya kwamba lazima tu plan muda wetu, vitu ambavyo tunavyotaka kufanya katika siku, ili tuwe ni watu ambao wenye kuwa na nidhamu katika kutumia muda wetu. Tutumie muda wetu vizuri katika kufanya ibada za aina mbalimbali ndani ya siku 10 hizo za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Na mbali ya hayo tuache kufanya madhambi wakati wa siku. Maana yake ya kwamba wakati wa mchana tuache kufanya dhambi kwa kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha, kwani hakika yoyote ambaye mwenye kuacha kufanya dhambi na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi kufanya ibada zingine. Na lengo kubwa katika mwezi huu wa Ramadhan, hususan katika siku hizi 10 za mwisho, ni kuweza kuhuisha ibada katika usiku wa siku 10 hizo za mwisho, kwa maana ya kwamba tujitahidi sana kuchunga siku ama mchana wa siku 10 hizo za mwisho kwa kutofanya dhambi na kujitahidi kutekeleza ibada, ili kwa malengo ya kuweza kuhuisha ibada za usiku kwa sababu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuwekea wepesi juu hayo. Kwa hiyo tuache kufanya dhambi wakati wa siku, wakati wa mchana, ili tuweze kufanikiwa kuamka usiku na kufanya ibada za aina mbalimbali. Jambo la tatu ni kwamba tusipoteze muda hususan katika usiku wa masiku 10 hayo ya mwisho wa Ramadhani. Unakuta mara nyingi ya kwamba watu baada ya kumaliza kufuturu na kusali labda Isha na Tarawih, baada ya hapo hukaa na kuangalia movies ama na kuanza kuzungumza mpaka usiku hupita, na baada ya hapo labda wakishakula daku wakienda kulala ndo hawaamki tena. Tujitahidi sana kutumia siku hizi 10 za mwisho kwa umakini zaidi, kwa maana ya kwamba tuache kukaa katika vikao ambavyo havitotupa faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali ya hayo tujitahidi sana kujihusisha na ibada za aina mbalimbali na kulala mapema ili tuweze kuamka usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ya kwamba tujitahidi tusali sala za fardhi na katika jamaa, kwa maana ya kwamba yoyote ambaye mwenye kuhuisha ibada hizi ama kusali ibada hizi katika jamaa, hususan ibada za fardhi kama vile zilivyokuja kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi faida kubwa hupatikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kusali salatul isha katika jamaa na salatul fajr katika jamaa. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye mwenye kusali salatul isha katika jamaa ni kama vile amesali nusu usiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote ambaye mwenye kusali salatul fajr katika jamaa ni sawa sawa na mtu ambaye alosali nusu usiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba yoyote mwenye kusali salatul isha katika jamaa na mwenye kusali salatul fajr katika jamaa, basi ni sawa na mtu ambaye alisali usiku mzima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba ujira wake ni mkubwa na mtu huyu atapata alikuwa makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiachana na hayo, jambo la tano, tujitahid kusali nyuma ya imam, kwa maana ya kwamba tukiwa tunasali sala za usiku, basi tusali nyuma ya imam.
Yoyote ambaye mwenye kusali nyuma ya imam ni kama vile amesali usiku mzima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba mwenye kusali nyuma ya imam kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni sawa sana mtu ambaye alisali usiku mzima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoenda kusali sala za usiku kama tarawih ama tunasali qiyamul layl kama tahajjud, basi tujitahidi sana tusali nyuma ya imam kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tusikose ujira huo wa kusali kama yule aliyesali usiku mzima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa hao na atuweke pesi juu hayo. Na jambo la sita, tusome zaidi Qur'an, tusome zaidi Qur'an usiku wa masiku hayo 10 wa Lailatul Qadr. Hayo yameonekana kwa wachamungu waliopita. Walikuwa wakitumia muda wao zaidi wa usiku katika kusoma Qur'an mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya ibada hii ya kusoma Qur'an ina ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, tuzidi kuomba dua. Tuzidi kuomba dua, hususan zile dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuomba. Mfano wa hayo ni pale ambapo Aisha radhiallahu anha alipokuwa amemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza dua gani ambayo aiombe pindi ambapo atakapokuwa ameuona usiku wa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Aisha radhiallahu anha kuiomba katika usiku wa Lailatul Qadr, kwa maana ya kwamba ni dua ya kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hatujui katika masiku hayo 10 siku gani itakuwa ni siku ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo siku zote 10 hizo usiku, wakati wa usiku zaidi tuombe dua, na hususan dua za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kama dhambi yetu, hususan dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, ikiwemo hii dua Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii dua tuiweke katika dua zetu zote, kwa maana ya kwamba ikiwa ndio mwanzo wa kuomba dua zingine, ikiwa ni katikati wakati tunaomba dua zingine, ama ikiwa hata ndio dua ya mwisho baada ya kuomba dua zingine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nane, tuwe ni watu ambao wenye kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama tutakuwa tupo katika safari, kwa maana ya kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tufanye adhkar kwa wingi, tuombe dua kwa wingi, kwani hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameuchunga sana muda wake huu wa siku 10 za mwisho za Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akiwa anatumia muda wake wa siku 10 hizi za mwisho zaidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya siku zingine zilizopita katika mwezi wa Ramadhan, akiwa ameondoka katika nyumba yake na kukaa msikitini ili aweze kumwabudu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nasi tufate utaratibu huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutumie muda wetu zaidi katika kuomba dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie muda wetu zaidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia athari iliyokuwa nzuri juu ya ibada tunazozifanya na ujira uliokuwa mkubwa, na atatufanya tuwe miongoni mwa wale wenye kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tisa, tutoe zaidi sadaka. Sadaka kwa maana ya kwamba chochote ambacho ulichokuwa nacho jitahidi utoe, hata ikiwa ni shilingi 100, hata ikiwa ni shilingi 50, wewe toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani, hususan katika usiku wa masiku hayo 10 ya katika Lailatul Qadr. Hakika ya sadaka inafungua milango mingi ya baraka katika maisha ya binadamu. Hakika ya sadaka inaleta kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya sadaka inaondosha hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Hivyo tujitahidi sana kutoa sadaka, na ibada hii inaendana na makusudio ya ibada ya Lailatul Qadr. Miongoni mwa makusudio hayo Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia usiku wa Lailatul Qadr ni kule kusamehewa dhambi zetu. Hivyo tujitahidi sana kutoa sadaka, kujitahidi sana kuomba dua mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku na Lailatul Qadr katika masiku hayo 10 ya mwezi wa Ramadhan. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka. Na la mwisho, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira.
mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mambo makubwa hutokea pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake. Allah hufungua milango mingi ya baraka. Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia milango yake ya rehma hapa duniani na kesho akhira. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri na atufanye tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoweza kuona usiku wa Lailatul Qadr hali ya kwamba tupo ndani ya ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakaofanikiwa kupata rehma zake na maghfira yake hapa duniani na kesho akhira. Jazakumullah khairan, mpaka hapo baadaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.